Habari za mchana na ndugu, asalamu alaikum, Bwana asifiwe. Tuko hapa kama mwakilishi wa WCB na kiongozi wa WCB Wasafi, na tunashukuru kwa leo kuweza kushirikiana Mbosso na Tanga Fresh kwa ubalozi wao. Tunaelewa umuhimu wa maziwa nyumbani katika familia zetu, hasa sisi ambaye tuna watoto wadogo. Kubwa sana watoto ndio Wangapi?
Sana. Wawili.
Okay. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo na tuko hapa kwa ajili ya kuweza kufikisha ujumbe. Kulikuwa na baadhi ya maswali zamani kwa sababu mbona WCB ubalozi ni Diamond, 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 Diamond. Nashukuru kwa leo tunaonyesha tunafungua mlango mwingine na wasanii wengine wa WCB wanafanya kazi, na wiki ijayo tutatangaza balozi mwingine ambaye anatoka WCB pia msanii, na hii ni kuonyesha ni jinsi gani nafasi zipo kutokea katika lebo ya WCB, na tunashukuru sana ushirikiano wenu media, kwa sababu nyinyi ndio mlikuwa mnatupa changamoto sana, kwa sababu nakuja wakati wa maswali nauliza mbona wasanii wengine wa WCB hawawi mabalozi wa brand zingine ila ni Diamond tu peke yake. Tunashukuru sana kwa zile changamoto mlikuwa mnatupa, mlikuwa mnatumiza vichwa sana kiukweli. Bila nyie nadhani hivi vitu vingine visingefanikisha. So nashukuru kwa hilo, kwa kututia changamoto kwa hizo. Asanteni sana na asante sana Tanga Fresh kwa kuliona hilo na kuona opportunity hiyo, na nadhani kwa nafasi ya Mbosso na ladha za nyimbo zake zinafikisha palipo maziwa yenu yatakofika, kwa sababu ni msanii ambaye ukiacha Diamond ni msanii ambaye amepiga show Madagascar na ni msanii wa WCB ambaye kafanya show nyingi Komoro hata kuliko hata Diamond mwenyewe. Nadhani maziwa yenu utapata nafasi kubwa sana kama mnafikisha kule, basi matangazo yenu yanafika vizuri sana kule. Kwa hiyo nashukuru kwa hilo.
Vizuri dadangu, ondoa shaka.
Nadhani kingine katika jibu lako hilo, ukiniona niko katika kitengo sehemu kama hicho, ujue nishapitia mikataba mara 33,262. Asante sana. Nadhani maswali ni mazuri. Swali la kwanza, kutaja kiwango sio vizuri siku zote. Hata nadhani hata wewe unapomuonga msichana wako hutaki yule mama yako mzazi aweze kujua swala unatoka kiwango gani. Unajua hiyo? Kwa hiyo ni vizuri kukeep amount separate. Lakini swali la pili ni zuri zaidi. Nachomaanisha kuwa tunaposema miaka miwili mitatu, unaposaini mkataba mara nyingi lazima uwe na nafasi ya kureview terms every year. Uwe na nafasi ya kureview terms zako na nini ambacho ukiona thamani yako imepanda kiasi fulani, basi una uwezo wa kukibadilisha. Ndio maana ya kureview terms every year. Lakini unaweza kusaini mkataba hata miaka 10, lakini kila mwaka mnakaa chini. Lakini inapofikia kama terms unataka kuzibadilisha, lazima utoe notice 3 months before, miezi mitatu kabla, kuwa unahitaji kureview terms zako. Lakini usipotoa notice hiyo, kumbuka mkataba wako utakuwa automatically umejirenew tayari. Kwa hiyo unaendelea. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo kuelewa. Baadaye mtakuja kuliuliza afu tutatusumbuana, maana mna kutengeneza story ambazo hazina mwelekeo. Sometimes zinatengeneza nzuri, sometimes zinatengenezea majungu, sometimes zinatutengenezea faida, which is ndio tunashukuru media zinatusaidia kukua. Unaambiwa kila habari nzuri na habari mbaya zote nzuri. Kwenye swala la kusema swala la mkataba ambalo litakuja kuleta nini kati ya Mbosso baadaye, mimi nadhani hili linatokana na tamaa. Ukimwona mtu anakuja analalamika kwa kazulumiwa hiki, natumai hapa watu wote tuliokuwepo hapa, kuna baadhi wana own media zao wako hapa hapa, kuna wengine hawa own media zao. Nikisema mimi jinsi gani namjua na anavyomjua Yasini, namuona Yasini anapiga kazi kila siku, kila kona yuko Yasini. Ni sawa sawa na vile vile WCB na Mbosso wanapofanya kazi. Kwa hiyo kuna makubaliano mwanzoni kabisa. Sijui kama Yasini ushaenda kwa bosi wako akamwambia mimi napiga kazi sana, mbona unilipi kama ninavyotakiwa? Mbona unapata hela nyingi? Kwa hiyo inatokana ni vile vile makubaliano ya mwanzoni ambayo mnakubaliana toka mkataba wako wa kazi unapoingia ndivyo unavyotakiwa ufanyike.
Sawia.
Nadhani tuache tamaa na tudeliver kitu ambacho kitaka, na utapata opportunity nyingi sana katika maisha yako ukiwa unaridhika unachokipata. Nashukuru kwa kuuliza tunaangalia vigezo gani. Sometimes unabidi uangalie Bidhaa inayokuja kufanya kazi na msanii mwenyewe vinaendana, kwa sababu kuna vitu vingine kabisa unaona kabisa hivi vitu haviendani, unaona kabisa. Maana kuja kuzungumza labda kampuni ya wigi ya kutengeneza nywele inataka kufanya kazi na MBOSSO, unaona kabisa vitu ambavyo haviwezekani, lakini unabidi unatakiwa MBOSSO aache tu. Unajua mawigi mazuri sana sijui ni kitu cha uongo, lakini unajua kabisa MBOSSO ana watoto kama watano sita, ndugu yangu, watatu.
Kweli. Ah, watatu.
Umeona, unajua kabisa vina relate kabisa na brand yake na ni na bidhaa gani, kwa sababu tukizungumzia Tanga Fresh toka sisi wote tuko wadogo kweli, kusema kweli, Mike, mimi na miaka 17 ndio hiyo Tanga Fresh inaanza, sijui na unakuja huku Tanga Fresh, Tanga Fresh, Tanga Fresh, ilikuwa mpaka ilifika wakati sijui hadi ilikuwa ni kama chochote swala Tanga inahusiana na Tanga Fresh, ndio ilikuwa hivyo, tusidanganyane.
Maziwa. Yeah. Kabisa.
Kwa hiyo nadhani wamejipanga na umeona jinsi gani na kampuni imejipanga kwa muda mrefu, ni kampuni ya siku nyingi. Nadhani maziwa mengi hapa ilipata fundisho la jinsi ya kupromote bidhaa zao za maziwa hasa kupitia Tanga Fresh. Kwa hiyo tumeona brand ambayo inafaa na tukaona sio kama bidhaa zingine za kufanya nazo kazi, lakini unaona kabisa hii inaenda kumshusha thamani, haimpanishi thamani. Umeona? Kwa hiyo hicho ndio vigezo tunavyoviangalia zaidi. Kwa hiyo tunaangalia brand ambayo kidogo zinaendana na tunaweza kufanya nazo kazi. Bwana hapa na sign hapa. Kama shahidi ni sign hapa. Na hivyo hapo hapo tena sign hapa. Sign hapa. Bwana babako ndugu yangu, ushirikiano babako ndio huu. Hai, siri yetu kwani kamera zinazuma. Basi haya bwana, shika na hapo.
Chi. Jamani, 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 jamani. Mungu Baba we tusaidie, tushike mkono tusonge. Watanzania tusikate tamaa, tupige magoti tuombe.
Wananiita mbunge mtarajiwa, ama ukipenda basi nite Mshua Master. Bwana mimi Kingwendulile bwana, naangalia sana Top Level TZ.
Heno heno kwa raha zangu. Thank you my friendos.